Abdu yauma alqiyama as-sala. Jambo la kwanza mwanadamu ataulizwa siku ya Kiyama, siku ya kufufuliwa, sala. Sala. Nimeendaga hija, hiyo hija itakuja nyuma. Sala, je, unasali vipindi vitano kwa siku? Naam. Kwa kweli mimi nasali vipindi vitano, Allah. Alhamdulillah. Tena tusisali kwa unafiki, tena tusisali kwa kujionesha. La, tusali kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusali, fasalli li rabbika. Sali kwa ajili ya nani? Ya Mola wako. Hapa tusali kwa ajili ya Mola wetu. Fa idha faraghta fansabi, tunapomaliza kusali tutulie. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako tumkimbilie. Tumkimbilie aje Allah? Tufanye tasbih, tumsabih Allah, tuinue mikono kwa kujidhalilisha, tena tuinue mikono kwa kujidhalilisha, na tunapoomba dua tutikise midomo yetu, tuoneshe kwamba sisi ni wahitaji kwa Muumba. Sio ombe dua midomo yako imefunga, la, tuombe dua kuonesha ewa kweli mama ni muhitaji maskini, ona midomo yake gisi iko inatikisa kwa Muumba wake, na Allah anafurahia. Kama gisi mshairi alivyosema, wallahu yaghdabu in tarakta suala, na Allah anachukia tukiacha kumuomba. Wallahi Mwenyezi Mungu anachukia kama tutomuomba, bali Allah anapenda watu wenye nini? Watu wenye kumuomba, watu wenye kuinua mikono kwake. Mwenyezi Mungu atatupa. Kina mama, nasaha yangu ya leo, sala, sala. Na tuambie watu ambao tunawamiliki watoto wetu, mume wako, na usikubali ukaishi na mwanaume tariku swala. Usikubali maisha yako ni mume wako, mlinganie, mlinganie, na akikataa toka ndani ya hiyo ndoa, potelea mbali. Mwenyezi Mungu atakupa badala ya mwanaume mzuri. Ila dada zetu wa leo maskini, sawa na imani zao chache ndogo sana kabisa, shehe, sa shehe, nikitoka mwa hii ndoa nitaenda wapi? Nani wataniogota? Mimi mwenyewe Mwalimu Masudi nitakuogota. Nitakuogota. Ndiyo, kuliko kuishi na tariku swala ndani. Baadhi ya waume zenu ni wavuta sigara. Sasa shehe, mimi nitafanya nini? Lakini muache hivyo hivyo tu mume wangu. Ona mama mwenyewe ni modere. Ana imani ya wasiwasi. Ye mwenyewe ni mvuta ugoro. Wamama wengi wanabugia ugoro. Wamama wengi, Mwenyezi Mungu akuongozeni, sio mwe, lakini niko nasema wale ambao labda wakuja kwenye kikao wanabugia ugoro. Yaani mume mvuta sigara, mama mbugia ugoro, mtoto mvuta shisha na teve rongo Sheikh Hamza. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kweli. Wakina mama, nakuhusieni sala, sala wa mamalakat aimanukum, na wale ambao mnawamiliki. Nikisimamia hapa nikisema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.